Mashundu ni kijana mdogo mwenye uwezo wa kipekee sana, ana nguvu zisizo za kawaida na uwezo wa kuona mambo yaliyopita na yatakayokuja. Watu wengi wanamshangaa na kumwogopa wakijiuliza, je, ni mchawi au ni kipaji cha ajabu kutoka kwa Mungu? Licha ya maneno ya watu, Mashundu ni msaada.
Kifo, kifo, kifo.
Anta, muda ule ulinikuta niko pale na shemeji. Kama vile kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia, lakini nilikuzuia. Ulikuwa unataka kuongea nini?
Wakati nakuja pale nilishindwa kukupatia hiyo taarifa kutokana na kwamba shemeji nilimkuta kwenye hali mbaya sana. Taarifa ambayo nipo nayo inahusiana na ndugu yako, pacha wako Pilato. Ndugu yako Pilato amefariki. Amefariki tukiwa eneo la tukio, tukiwa tunalinda mwili wa Mapigi. Maana Mapigi naye amefariki. Katika harakati za kulinda mwili wa Mapigi, tulishangaa tu mwenzetu kama kakamatwa na degedege. Ghafla akawa amedondoka. Wakati naenda kumwangalia pale chini, alikuwa tayari ndugu yako ameshatutoka.
Tulia kwanza. Inamaanisha Anta kwamba ndugu yangu mimi ndo amekufa? Pacha yangu mimi?
Ndio.
Hebu acha masiala yako, sawa? Acha masiala yako kabisa Anta. Ndugu yangu mimi ndo ambaye amekufa. Kwa nini? Pilato mimi ninayemjua, kakaangu mimi. No, naomba uache masiala yako ya ajabu, sawa? Acha masiala yako kabisa. Afu kwenye matani kama hayo sihitaji. Sihitaji kabisa. Sawa?
Ndio. Ni kweli kakako amefariki na wamenipa hizi taarifa nizilete nyumbani kwako akina Juma Katambi pamoja na Edu.
Kwa hiyo inamaanisha ni kweli? Sawa. Naomba hili swala tusimfikishie kwanza shemeji yetu. Sawa? Naomba tuende kwanza eneo la tukio.
Sawa.
Ngolo, eli tukio nakaleta lenitesa sana umutwe gwane, yani lina siri nduma sana.
Kwani unena kakuitana angu wiza wewe mwenekele?
Sawa, ila niza kwako hadeke jiwado.
Unena kana katoni husiaga.
Ung'ono ena wachelaga ki? Echo nalekumya wachilaga sehemu yemo. Ninga bose nahusikaga nene.
Nakwelaga kana katoni husiaga nene, sawa?
Leo huyu baba ameondoka kwa uchawi wa chuki. Alikuwa msaada, sasa familia iko gizani, watoto wanalia, baba atarudi lini? Lakini kimya tu, dunia imewajibu kwa huzuni. Mama anahangaika, hana hata chakula, ndugu amebaki njia panda. Maisha magumu sana, kisa nini? Maendeleo au wivu wa dunia? Roho zimejaa sumu, tumesahau utu ni nini tena. Tusiue, tusilogane, tuchague amani na upendo. Maisha ni zawadi, tusiyaharibu kwa chuki zisizo na maana. Oh. Kifo, kifo, kifo sio njia ya maisha. Tujenge upendo jamani, yeah. Tuache chuki na visasi, yeah.
Hizo ndoa ni jumba la mateso, yani bora kutoka tu, nimechoka na maumivu. Kila kukicha nilizwe na wewe, yani bora niwe mbali na wewe. Asa kila kukicha nipombe na wewe, yani hata unijali. E Mola nione huruma, nateseka mimi, yokowe na ili teso. Oh. Naona pendo limechuja, ahadi zote zimekufa, yani hata unijali. Ni wewe na pombe, mimi na ngumi, kila kukicha. Sina wa kunifanya nisilie, acha nilie mimi. Aisha, kwa nini niumie mimi wakati chanzo ni wewe? Thamani yangu unibu, mimi kwako ni nani huu? Mbona hata unijali, hata unijali, unijali. Najitahidi kusema nikaze moyo, lakini nashindwa mimi. Oh, mateso yanazidi, e Mola ninusuru na ili teso, mbona naumia mimi? Ah, ah.
Abadūgū bakwe nūmapīge balīmunzīla baliza. Īlīmi twagemaga kūbītīla kikwazo shingī sana īshi mpaka nīhaha yenīyī batalī ūkūshika. Sasa lūlū nalīlomba ūnambīlīje mhayo ūgū, mhayo gūmo, ūnambīlīje īnumba yako yīnīyī naje nakayītūūle ūng'wipolu. Nalīmadūla ūlū ūyībona īnumba yīnīyī bakwingīla, halafu ūlū bingīla moyi tūbiza twamalaga īkazi. Maana īnumba yane ūnene ya silopu, īyako yīnīyī ya maswa, ūnū ūkayītūūla ūmunūmū yūjīlanīja moyi.
Sawa, ūnene nalī tayari, ila nalīlomba ūnileke huru, ūnileke na maisha gane du, nanogaga ūkūbintumwako.
Nidegelekage nakūwīle, gwikajaga ntihani ūgū du gūmo. Nalīlomba ūnambīlīje kwanza īnumba yako naje nakayītūūle ūng'wipolu, halafu agangi nayo tūgalomela baadaye. Nifatage. Wadūla ūja ūkalala.
Nakalale? Hivi Kololo uliyelewa icho uliyomba? Nakalale hene numba waisolaga bebe?
Kūnū ūbūke na madanga, jaga ūkwidanga lyako ningī ūje kūbanwani biyo.
Moyo unaumia. Kwa nini dunia imekuwa hivi? Kwa nini tunalogana? Ndugu kwa ndugu wanagombana kwa tamaa ya mali, utu wetu tumeupoteza jamani. Tulianza na upendo, sasa ni chuki na maumivu. Tabasamu za nje, ndani kuna vilio visivyo na mwisho. Wema wa macho tu, lakini moyoni kuna giza. Unaniita rafiki, nyuma unanitengeneza janga. Usiku ni mipango, mchana ni tabasamu. Hii dunia imechoka, imejaa watu wa hila. Oh, kwa nini tuna
Asa kulike kidogo we unena noga sana nguko kwa sababu komboelelaga tuli mukusiminza du. Boleshi akanumba kenaka tuje tukalale, yani tukabalombe, kwa sababu abasukuma bizwa nholo sana, bado babo tupe hifadhi tulala, alafu igololo wela tenda ne safari yise nalimana tegelaga.
Ikuluwe, ūlīkūyomba gong'hana sana, lakini īnumba īyī yatūlagwa gītī ntego. Alū twingīla du muno kulala, mba amaisha gise gūbiza gashilīlaga no. Nalīkūlomba tūkalale kūbūtongi kūnūkū tūkapandīke hifadhi. Na gūngī ūshemeji ūloneka īdilū ītakiwa tūng'wenhe ili twendelee nawe lūgendo lūmo.
Wenaho gūkū īkī lūlū waliena lyake limalaya linili ivi gūkū kifikiriaga omuno munhumbe akina damu ise wena damu ya ming'wana gangao gapanda, alafu wenaho shobo ubudula wakwandika kubutumila shibi lūlū gūkū unena mano ubudula kwa ajili ya kwambīlīja banhū unguno nene utamani yache. Bena gūkū wanitacha sana uko tulelekea gūkū nakwile ūlū na ukucheka nulwiguha ukiwelege kule nizidi akili ubone ubudula twapiona welelo ila mambo gakuingila mambo gane gūkū ukulelekea mzee ukunima nunena linani nakulekela lubele gete wigwa ihana liyomba gete kaka wako uhaye ukahaye tulila alumle tuhuyale ni safari wigwa kwa sababu hata anogago wewe kanogilo wewe wande ko yonga yonga buziku mzee ulegeke gūkū tulila alumu uhaye ukahaye tulila ala wa lazima ubudula wako bugelele na hado ile mipaka yako ishike nalikwila giki tulila alumu uhaye ukahaye tulikagonga nyango ulubigula tulomba hifadhi kulala.
Hodi. Mati. Hodi. Samahani Mati. Limana ololalaga nkoye nagolecha tulo. Lakini aliho ngoshi oko?
Ndo ateho. Lakini bole bujiko shinishi. Tayari longo chako tamaa konjeka. Wapandika ali nguzu jako simeza bujiko shinishi.
Gong'hana limana tonjekaga lelo. Lakini nina mambo galinichanganya umutwe gone Mati. Yani ushemeji wane gete natung'welelagwa nulu kamo. Yani ulu nanola nalibona moja kwa moja giti alihusika kifo cha ngoshi wane. Ndio maana niza henaha hali ngoshi wako. Na ihaha nanshirikisha anagunane ginhu. Nakulombe kinhu kimo. Ulu alize ung'wile anitūlīle simu.
Ili nalo lipya. Sawa, ulu alize nakwiza nang'wile.
Ikuluwe, ūneka mda ūnekela lūbele.
Nu mayu okutubyala mayu umo gete. Ulu kunitula makofi uli sahihi sana kwa sababu nene nali ndo woko nali nzuna woko, ila sehemu jingi uyo ndegeleka nunene nina haki ya kuyomba. Shemeji, hii nyumba usisubutu kuingia kwa sababu hii nyumba si salama kabisa. Ukiingia tu humu ujue maisha yako yameishia hapo hapo. Naomba tuondoke. Ikuluye tujagi.
Wewe mwanamke wewe. Naomba unisikilize kwa makini na kwa utulivu. Naenda kugonga mlango huu kwa ajili ya kuomba hifadhi. Kama tutapewa hifadhi, wewe inakulazimu ubaki nje kama mlinzi. Sawa? Alafu sisi tuingie ndani tulale. Nadhani umenielewa. Alafu na kitu kingine, ukitaka tuelewane mimi na wewe, tuwe kitu hiki kimoja kama kipindi tunaoana. Uniambie huo ujauzito ni wa nani? Yaani hiyo mimba ni ya nani? Hapo tunaweza tukaongea lugha hii, lugha moja. Lakini kama utakuwa hauna majibu ya kunijibu kwamba hiyo mimba ni ya nani, basi uwe tayari kuitoa hiyo mimba. Maana yake ni kuangalizie dawa. Uzuri tupo kijijini, dawa ni nyingi sana. Kuna manzongololo, sawa, kuna mwarobaini, sawa, kuna malimbe, yote yanatoa mimba. Kwa hiyo tunachomoa mimba, unabaki for free, fresh.
Unene nakuleke nkoye uje kung'waka ulale mhola.
Sawa na kung'wako. Ai. Nafunia washika. Unkima ng'wa marehemu Pilato wingi haha hena alina shida nang'ho.
Nkima ng'wa marehemu Pilato? Andi winga kuchelewa duhu na ngosha. Ihaha yeniyi duhu hangi wandya na kuchola bagosha.
Alina shida nang'ho ya muhimu sana. Walomba untolele simu. Niyo winge haha du, ulomba umfatile wabita du nzila iyi ya du umpandika.
Sawa. Ngojaga namfatile ko.
Sawa.
Mume wangu, nakuheshimu sana na sitamani hata siku moja kukuvunjia heshima, ila huku tunakoelekea, Mwenyezi Mungu aendelee kunipa uvumilivu. Nimeshakwambia toka tukiwa nyumbani, hii mimba ni ya kwako, na ninarudia kwa mara ya pili, mimba hii ni ya kwako. Kama huniamini, muulize mdogo wako. Si unamwamini mdogo wako? Muulize, yeye ana ukweli wote, atakwambia. Hutaki kumuuliza, maanake wewe kuna jambo umedhamiria juu yangu. Sasa basi, mimba siitoi, na pia kama unataka ushahidi zaidi, miezi 9 sio mingi, subiri nijifungue, upime DNA tuone hii mimba ni yako au nimepewa na mwanaume mwingine. Hapa si salama, ni vyema tuondoke tumfuate shemeji. Sijui tunasubiri nini? Umeshaambiwa kuna mtego, tukikimbizwa hapa.
Naomba unisikize kisauti. Utanijua mimi upande wangu wa pili ni nani. Wewe unanijua kama Mkolosai? Mimi sio Mkolosai. Mimi nina roho mbaya, nina roho mbaya sana mama yangu, nikwambie sasa. Hautaki kutoa mimba, hautaki kumtaja mwenye mimba. Oya, warahi ya bismillah alhamdulillah, mimi nakuua. Nakuua kwa mikono yangu na kuning'iniza kwenye ukuta. Nakuua. Alafu na kitu kingine, hizo ni shobo zako tu mama yangu za kuja huku. Huyu aliyekufa si ndugu yako, ni ndugu yetu sisi. Lakini wewe ni shobo tu za kuja huku. Umefuata nini kijijini? Huku ni kijijini kwetu, sio kijijini kwenu. Sawa? Aliyekufa si mama yako, si baba yako, si kakako, si mjomba yako, si bibi yako, si babu yako. Aliyekufa ni pachangu mimi na si ndugu yako wewe. Huo ni ujinga na shobo zako tu za kushoboka shoboka. Utaki usitaki unalala nje. Mimi naenda kuomba hifadhi humu ndani, sawa? Kama tutapewa hifadhi, wewe utasimama nje kama Goliati. Utakuwa kama mlinzi. Nadhani umenielewa. Hizo shobo zako zitakuponza.
Moyo unaumia, Kwa nini dunia imekuwa hivi?